Katika hali ya kushangaza, bibi harusi alikuwa anamkimbia bwana harusi. Alimuona Boni Hiahia akiwa kwenye pikipiki yake, akamwambia, wewe tafadhali nioe. Yaani huyu dada amjui hata jina huyu Boni Hiahia wetu, ila anamuomba amuoe. Vini ambaye ni bwana harusi akamwambia Analaula, acha, hii ni amri. Kwani Analaula anamuelewa sasa? Yeye amekazana tu na Boni Hiahia anamuomba aseme yes. Vini kwa hasira akasema, we mwanamke, alafu akamvuta bega akamwambia, hivi wewe unadhani unaenda wapi? Hii haijaisha. Analaula akamwambia, niache. Boni Hiahia kwa ujasiri akasema, oya, usijaribu kumgusa huyu mwanamke man. Sue ambaye ni dada yake Analaula akasema, hebu kaa mbali na hili maskini mkubwa wewe, hili halikuhusu. Analaula akasema, haijalishi ni mara ngapi unajaribu, sitoenda kuolewa na Vini, sitaki, sitaki na tena sitaki. Mama yake kwa hasira akamshika kidevu akamwambia, unaenda kuolewa na Vini, haijalishi unataka au hautaki, mimi ni mama yako na tunafanya kila kitu kizuri kwa ajili yako Analaula. Analaula kwa uchungu akasema, mama, Vini anatembea na dada yangu, nimewafumania sebleni, kwa nini hauniamini? Sue akasema, kwa sababu sio kweli, acha kudanganya, hauwezi kumshawishi yoyote kati yetu. Analaula akasema, vizuri, sasa kama kweli unampenda kwa nini usiolewe naye? Mimi tayari nina mtu. Yaani Analaula ameshajimilikisha Boni Hiahia wetu bila hata kusikia yesi unaambiwa. Sue kwa dharau akasema, unajimaliza kwa mtu ambaye hamjuani, hebu muone kwanza alivyo. Kama ni dereva bodaboda tu, hii ina maana ni mtu ambaye haingizi kitu kwenye mifuko yake. Boni Hiahia akamwambia Analaula, nimekubali kukuoa. Analaula akasema, unamaanisha? Jamaa akasema, ndiyo, nimekubali kuwa mume wako. Analaula akamwambia, usijali kuhusu chochote, ninakuahidi nitakulipa. Boni Hiahia akasema, tuondoke. Mama yake Analaula akasema, Analaula tafadhali lifikirie hili, utakuwa kichaa kama unafikiria kuondoka na huyu mwanaume. Sue kwa dharau akasema, hebu muangalie huyu mwanaume anatia huruma, hajasoma, yaani ni maskini. Boni Hiahia kwa hasira akasema, sijakupata mdada ndumila kuwili, mimi sio mpiga kelele za laana mtaani, wewe haujaelimishwa bado. Sue akakasirika na kwenda kumzaba kibao jamaa. Mama akasema, Analaula tafadhali, haujui tunafanya hivi vyote kwa ajili yako, haumjui hata jina. Analaula akaona wanamchanganya tu naambiwa, ikabidi amwambie huyu mpenzi wake mpya asiyemjua hata jina kwamba waondoke zao. Wakapanda kwenye pikipiki wakaondoka. Mama yake akajaribu kumuita lakini ilishindikana. Analaula akiwa kwenye pikipiki akawa anasema kimoyomoyo, familia yangu inataka niolewe na mtu ambaye wanamtaka kwa sababu ya urithi alioniachia baba yangu, na njia ya kuondokana nao ni kuondoka na mtu nisiyemjua, simjui jina na sijui nitamlipa hela nyingi kwa alichokifanya. Basi bwana, Analaula na Boni Hiahia wakawa wamefika. Analaula akamuuliza, hapa ndipo unapoishi? Boni Hiahia akasema, nilijua tu hauwezi kutumia hili eneo, ila nafikiri ni vizuri kama ungeondoka na wale watu. Mwamba akawa amekasirika kweli kweli, unaambiwa hakuna Boni Hiahia ambaye anataka kudharauliwa. Analaula akasema, hapana hapana, nisamehe, sijamaanisha hivyo. Boni Hiahia akasema, bila shaka nisingekuacha na wale vichaa. Hapo hapo akawa amefika bibi yake jamaa akiwa kwenye baskeli ya magurudumu, akasema, oh jamani, mnafanya nini hapa? Huyu mrembo mdogo ni nani? Boni Hiahia kwa tabasamu akasema, bibi huyu ni jina lake anaitwa yaani kapata kigugumizi unaambiwa. Kabla hata hajamalizia Analaula akamdakuza akasema, naitwa Analaula, ni rafiki yake. Yaani imebidi aseme tu ni rafiki yake, maana hawajuani hata majina. Bibi akasema, oh mvulana wangu, hatimaye umeleta rafiki nyumbani, nimefurahi sana mwe. Unajisikiaje kuwa naye? Hapo hapo akaanza kukohoa. Yaani hapa bibi angejua kwamba hawajuani hata majina hata asingefurahi. Bibi, kuna kitu chochote unahitaji? Bibi akasema, hapana, nafikiri nahitaji kupumzika kidogo. Boni Hiahia akasema, bibi, kwa nini usiende tu ndani? Kuna baridi sana hapa nje. Basi bwana, bibi yake akaondoka zake. Jamaa akasema, Analaula, samahani kwa kuyaona haya.
Analaula akasema, si chochote, nina wasiwasi kuhusu yeye, yupo sawa kweli? Boni Iyaiya akasema, bibi yangu ndiye sababu ya mimi kufanya kazi sana, bima ilipi gharama nyingi na siwezi kuruhusu hali ya bibi kuzidi kuwa mbaya, lakini sio mada ambayo tulikuwa tunaizungumzia. Hebu tutambushane vizuri. Nafurahi kukutana na wewe, mimi naitwa Joash Adam. Analaula akasema, naitwa Analaula Rose. Nataka nikuambie kitu Joash, baada ya hiki ulichonifanyia kwangu nitakushukuru milele. Joash aka Boni Hiahia akasema, usiwe na wasiwasi, lakini kwa nini familia yako inasisitiza uolewe na yule mwanaume? Kwa nini wanafanya hivyo? Analaula akasema, baba yangu aliniachia urithi na hata hivyo familia yangu haikusema kuhusu hili. Nilijua wanataka kunilazimisha niolewe na Vini ili aweze kuwasaidia kukusanya pesa na kuniacha bila chochote. Jamaa akasema, sasa nimeelewa kila kitu. Hakika pesa huibua ubaya uliomo ndani ya watu. Analaula akasema, ni kweli, sasa sielewi naenda kufanya nini au naenda wapi. Boni Iyaiya akaona, we mtoto mzuri unataka kwenda wapi? Akauliza, kuondoka? Analaula, unaweza kubaki hapa kwa muda unaotaka, nitakuwa sina ubinadamu kama nitakupeleka kwa wale washenzi. Analaula meno 30 nje unaambiwa. Akauliza, upo serious? Sijui hata nisemeje. Asante sana Joashi. Alafu akamkumbatia Boni Iyaiya wetu unaambiwa. Alo, kumbe siku na manzi alikuwa anawaangalia wanavyokumbatiana bwana. Kwa hasira akawafata akasema, Joashi, nimekuja kukuona, uko sawa? Umekuja nyumbani kutoka kazini kirahisi sana. Nako haka kuharibu tu starehe za watu. Joashi akasema, ndiyo niko sawa, nilikuja kwa ajili ya kumrudisha huyu, ila sio muhimu sana. Akiwa anaongea aka kamanzi kakawa kamevimbisha mashavu unaambiwa, kana kwamba kanatafuna mato hadharani. Kakaanza kujichekesha kinafiki, kakasema, nimefurahi uko sawa, unajua ni kiasi gani nakuwa na wasiwasi kuhusu wewe. Niambie huyu mwanamke ni nani? Yaani muda wote huu Analaula alikuwa nakatazama aka kamanzi kama fisi aliyenyang'anywa mfupa. Joashi akasema ni Analaula akamdakuza akasema, mimi ni nesi mpya wa bibi yake Joashi, nafurahi kukutana na wewe. Akawa anampa mkono. Haka kamanzi kwa dharau kakauliza, nesi? Kiukweli nina mashaka na sikubaliani na haya mavazi kuwa umetoka nayo hospitalini. Analaula akaona haka kabinti kanaanza kunipanda kichwani sasa. Akasema, upo sahihi, kwani ina maana gani kwako? Wewe ni girlfriend wa Joashi au ni nani yake? Akakamanzi kakasema, hapana, mimi sio girlfriend wake, ila. Analaula akamdakuza akasema, kumbe haitakiwi uwe na wasiwasi kuhusiana na chochote, sawa? Nipo hapa kama nesi wa bibi yake, sio kuangalia wanaokuja kwa ajili ya Joashi au wanaokuja kumtembelea. Manzi akakasirika unaambiwa. Akauliza, unajiona wewe ni nani unaongea na mimi kama hivi? Joashi akasema, Claudia tafadhali. Claudia kwa kujiamini akasema, mimi ni rafiki wa karibu wa Joashi. Akamuuliza Joashi, kwa nini haujamwambia? Inatakiwa afukuzwe, atamletea bibi yako matatizo. Ila nyie kujiaibisha huku, aibu naona mimi. Yaani mwanamke hujatambulishwa unaenda kujitambulisha. Haka nako na ufupi wake kama mimi kanatafuta kupigwa sio bure. Hakajui kama mwenzie amekuja na hasira zake huko. Huku nako kanaleta ngedebe zake. Wakiwa na bishana akaja bibi yake akauliza, Claudia, nini kinaendelea? Kwa nini umepanic? Claudia akasema, samahani Mrs. Monica, tatizo ni kwamba huyu mwanamke anaonekana hana heshima kwa kitu chochote. Bibi Monica akasema, kwa nini usinitoe nje nikapata jua kidogo? Hapa pananifanya nijihisi vibaya. Basi Claudia ikabidi afanye hivyo, ila ukubwa dawa nyie, ameona kama binti anamfukuzia mjukuu wake mke. Claudia akiwa anamchukua bibi akasema kwa madaha, siwezi kukulaumu, tutaonana baadaye nsamu wangu, utanipigia kwa chochote na usiruhusu mtu yeyote kuingia kwenye maisha yako, sio wazo zuri. Alafu akaondoka zake. Huyu anaonekana kabisa anampenda jamaa, sema tu hajamfungukia. Ikabidi abaki kwenye kivuli cha urafiki. Joashi aka Boni Hiahia akasema, kabla sijanunua pikipiki alikuwa hawezi kuacha kunisalimia, ndiyo maana ninathamini hilo. Angalau nilikuwa na mtu ninayeweza kuongea naye. Analaula kupendezwa kabisa na hayo maneno ya Boni Hiahia wetu. Anaonekana ameshaanza kumpenda kweli huyu. Akasema, vizuri, kwa sasa una mimi au umechoka kunisaidia? Boni Hiahia akasema, hapana, asante. Kiukweli bibi yangu haoni utofauti wa kuonana na watu wengine kuliko mimi kwa wiki sasa. Hajawahi kutabasamu kama hivi kwa muda mrefu. Hapo Analaula meno 30 nje unaambiwa. Akasema, nimefurahi, nitasaidia kidogo, natumai hautakataa.
Joash akasema, ni kweli siwezi kufanya hivyo. Umeona vema na asante, nafikiri hatimaye ataenda kusimama bila mimi. Ana Laura akiwa na aibu za kike akasema, nani angefikiria? Inaonekana sisi ni watu wawili wenye bahati mbaya kwenye mapenzi. Boni Hiaia akasema, naam, nahisi hivyo pia. Basi bwana, meno ya Ana Laura yakagoma kabisa kurudi ndani. Jicho ndo likawa halichomoki kwa jamaa unaambiwa. Akatamani hata kumbato lirudiwe. Upande wa pili mama alikuwa anamvuta Sue kwa hasira, akauliza, hivi alichokisema Ana Laura ni kweli au sio kweli? Sue akasema, niache mama. Mama kwa msisitizo akasema, hebu niambie ukweli, kwa nini Ana Laura anakataa kuolewa na Vini? Na kwa nini alisema kuwa kuna kitu kinaendelea kati yenu? Vini akasema, ni muongo mama, unanijua vizuri kuliko ninavyojijua. Sijadeti naye kwa ajili ya kumsaliti. Sue kwa dharau akasema, oh jamani, tafadhali usinichekeshe Vini, huo ni uongo. Vini kwa msisitizo akasema, sio uongo, kila kitu kilikuwa sawa kabla hujaamua kupiga kelele. Yaani hapa Vini alikuwa ameweka siri kwa mtu ambaye friji aligandishi, kimemlamba leo. Mama akamwambia Vini, usije ukanilaumu, nimemaliza. Chochote kitakachokuwa kinaendelea nitafanya kila kitu mwenyewe. Vini akasema sawa, naangalia kwenye umuhimu, muache binti yako aondoke na mwanaume mwingine. Kwa upande wangu nataka kujua kwa nini uwe na nia ya mimi kumuoa yeye. Mama akasema kwa sababu nataka Ana Laura ajenge maisha yake na kuziwekea uangalizi hela alizoachiwa na baba yake. Sue hakutaka unafiki kabisa. Akasema usiwe muongo mama, kivyovyote vile unataka kuchukua hela pia, usijifanye hauna hatia na usijifanye unampenda na kumjali. Mama akasema Sue tafadhali. Sue kwa hasira akamwambia Vini, na wewe acha michezo na ukubali unachokifanya, na kama mtakubali mnachokitaka ni hela kama ninavyotaka basi tutaongea. Alafu akaondoka zake. Yaani Sue hataki unafiki kabisa, na ukizingua anakuchana hapo hapo. Yaani wewe ni kashetani unajua, alafu unajifanya ni malaika wa heri, lazima akunyambue kweli kweli. Vini akabaki anajikanyaga kanyaga tu, maana alikuwa ameshamdanganya mkwe wake unaambiwa. Akasema mama, ni kweli tulimkosea na Laura, ndio maana akakataa kuolewa na mimi, alituona mimi na Sue tukikisi. Mama akasema sitaki kuamini hili, nyinyi ni wapenzi wajinga, kama mlitaka kumfanya mjinga mngemaliza hili kwa siri. Vini akasema mama nili. Mama akamdakuza akasema kwa sababu yenu tumekuwa na fujo kubwa. Kwa hasira akaondoka zake. Vini akabaki tu ameishiwa pozi ajue afanyeje. Siku inayofuata mama akamwambia Sue, ninampigia dada yako apokei. Sue akasema ni dhahiri mama hawezi kuwa mjinga, ameshajua nini tunakitaka. Mama akasema nini kipo kwenye akili yako? Sue akasema sijui, nina uhakika ataolewa hivi karibuni na kila kitu atafanya kwa siri, kwa hiyo hakuna mtu atajua. Kama hatutafanya jambo mama, tutakuwa tumechelewa. Mama akasema kuna mtu namjua kwenye usajili wa uraia, kama nikiwapigia na kuwauliza kwa upendeleo najua watatusaidia. Sue kusikia hivyo akamwambia wapigie, hatuwezi kujifanya wenye adabu kwake, haijalishi nini kitatokea, tutafanya hivyo. Do, kweli adui yako hatoki mbali na mchawi mbaya ni yule wa nyumbani kwako. Yaani Sue utazani Ana Laura sio dada yake kabisa. Mama akamwambia Sue tulia, haijalishi Ana Laura anatumia watu kwa ajili ya kujipatia pesa, unahitaji kubaki mtulivu. Sue akasema baba yangu alivyoondoka kwenye hii dunia alituachia deni la kimaadili kwa yote aliyotufanyia. Kwake sisi siku zote alitufanya kama familia ya pembeni, lakini kwa namna moja ama nyingine ataenda kulipia. Ila hela hizi, yaani hapa hadi undugu umeisha. Upande wa pili Joash alikuwa yupo kwa msajili wa ndoa akiwa na wasiwasi kweli, maana Ana Laura alichelewa kufika. Msajili akawa anamuuliza, sasa bibi harusi wako yuko wapi? Joash akasema yupo njiani jaji, atakuja sasa hivi. Lakini hapo mapigo ya mbio anaenda moyo, unaambiwa. Anawaza na mimi nimetoswa nini? Ila kwa kuwa ni Boni hiahia anajikaza tu naambiwa. Ila twende mbele turudi nyuma, huyu kijana wetu ana mambo bwana. Yaani hadi suti anavaa kiuni, ili mradi tu tuone katatu kake. Na tutajuaje kama anavaa cheni kama akifunga vifungo vyote? Ila yote kwa yote Boni hiahia wetu kapendeza, au mnasemaje? Basi bwana, jaji akamwambia kama hatofika kwa dakika 5 basi nitaahirisha ndoa, siwezi kusubiri hapa siku nzima. Boni Hiahia akasema hapana hapana, tafadhali, atakuwa Hapa hivi karibuni. Jaji akasema, samahani sana Mr. Adam, ila nimetimiza wajibu wangu wa kufika hapa kwa wakati, ni wajibu wako kufanya. Lakini punde si punde Analaula akawa amefika, unaambiwa. Akasema nipo hapa. Akakimbia haraka akasema, jaji nimefika. Joash akasema, Analaula, wow, unaonekana mrembo sana. Analaula meno 30 nje, unaambiwa. Kwa mahaba akasema, nilitaka iwe hivi ni kusurprise leo kwenye siku muhimu. Jaji alikuwa waelewi kabisa hawa wapenda nao. Akasema, dakika 5 zijazo naahirisha hii ndoa. Huyu jaji mbona na makasiriko, ameachwa nini? Hataki kabisa watu wapenzike mbele yake, unaambiwa. Analaula akasema samahani. Jaji akasema sawa, tupo tunaunganisha ndoa, Miss Analaula Ross na Miss Vini Kopa. Joash akasema samahani jaji, jina langu naitwa Joash Adam. Jaji akasema ndiyo, nimesema kwa usahihi. Analaula akasema hapana, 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 sio hivyo, umelitoa wapi hilo jina? Hapo hapo akawa wanaingia ndugu zake. Mama yake akasema amesema sahihi, Vini Kopa ni mwanaume ambaye yupo tayari kumuoa mtoto wangu wa kambo. Do, kumbe tayari hawa magoldiga walikuwa wameshafanya yao. Joash akasema nini kinaendelea? Mnafanya nini hapa? Mama akasema huyu mwanaume hawezi kumuoa mtoto wangu, hawezi, hamjui huyu alimfanyia ila kuchukua hela zake. Analaula akasema sio kweli jaji, ukweli ni kwamba huyu sio mmojawapo ambaye anataka kuzichukua hela zangu. Jaji akasema vizuri, kwa hiyo unaweza kuthibitisha kwangu kwamba una mahusiano na huyu mwanaume? Mna muda gani mpo pamoja? Joash akasema miaka 5. Analaula akasema miaka 8. Joash akasema tena, ninamaanisha miaka 3. Huku nako Analaula akasema ndiyo 5. Yaani hapo ni vululu valala, kila mtu anataja mwaka wake, unaambiwa, ila njia ya muongo ni fupi sana nyie. Mama akasema jaji, umeona nilikwambia. Sue akasema vizuri, ukubaliane na wengine sawa. Akamgeukia Joash akasema acha kujisumbua kwa dada yangu na ukae mbali na hela zake. Joash akasema sipo hapa kwa ajili ya pesa za dada yako kama wewe. Jaji akasema tulieni, ni sawa Misi, unaweza kuniambia jina kamili la mchumba wako? Analaula najua sasa. Akawa anajing'atang'ata tu naambiwa. Jaji akamuuliza Joash, unaweza kuniambia jina kamili la future wife wako? Boni Yai hakutaka kona kona kabisa, akasema sijui. Jaji akasema nimeona hatuwezi kuendelea na hii ndoa, imeahirishwa. Mama akasema asante sana jaji, na hii ndio njia ya kumfanya aolewe na bwana harusi wake wa ukweli na sio huyu mdanganyifu. Jaji akasema ni kweli. Analaula akaona hawa wanamchanganya tu, akaondoka zake. Vini akamfuata nyuma. Analaula kwa hasira akasema niache Vini. Vini akasema tafadhali, inatakiwa uolewe na mimi, hakuna kitu unaweza kufanya. Analaula kwa hasira akasema siendi kuolewa na wewe, unanielewa? Una urafi kama mama na dada yangu. Vini akasema umepanga kufanya nini? Kitu kimoja ninachoweza kukwambia, mpenzi wako wa uongo angeweza tu kukununulia biskuti na juisi. Ni maskini yule jamaa, hana kitu. Analaula akasema sio kweli, kwa upande wangu sio kama hivyo. Joash alionyesha kuwa yeye ni mwanaume bora kuliko wewe na familia yote. Vini akasema kwa sasa wewe unajifanya mwenye heshima kwa sababu ya hela na baba yako amemdhulumu Sue. Niambie, kwa nini haukuzuia chochote? Vile vile alimfanya mama yake kama si kitu. Analaula akasema sikutegemea hili kutoka kwao. Muda wote niliwaona kama mama na dada, hata mmoja wao hakuna aliyenipenda. Ila inauma kama watu nawapenda na kuwaona ni ndugu zako mpo pamoja, kumbe hawakupendi. Vini akasema tambua kiasi cha pesa ambacho baba yako alikuachia na badala yake waachie na kiasi kidogo sana cha pesa ubaki nacho. Baba yako alikuwa mmojawapo ambaye alishirikiana na mama yako wa kambo na bado alimfanya kama takataka. Unawaita walafi, lakini ilitakiwa haki itendeke kutoka mwanzo kwako na kwa wote. Analaula akauliza akasema ni nani ambaye angefanya haki kwangu Vini? Unajua maisha yangu hayakuwa rahisi. Vini akasema usijaribu kugeuza mambo, baba yako muda wote alikuwa na kuangalia wewe na sasa amekufa. Inaonekana umefurahia zaidi hela kuliko mwanzo. Analaula akasema ni ngumu kwako kuamini Vini, hela haiwezi kununua furaha. Vini akasema mama yako na dada yako wa kambo walitaka kuongea na wewe kutoka mwanzo, lakini haukutaka kuwaruhusu. Angalia, najua vizuri kwamba haujamalizana na hili, ila kama kwa upande wako hujachoka kushughulikia hili, Una hela basi kaa hapa usicheleweshe. Analaula kwa tabasamu la dharau akasema, hela itanisaidia kuliko kupotea, usifikirie sana. Vini kwa upole akasema, Analaula, olewa na mimi tufikie makubaliano, baadaye tuwe sawa. Haujachoka kutangatanga? Unaona hiyo ni sahihi? Analaula akabaki tu anamwangalia. Siku inayofuata Analaula akawafumania tena Vini na Sue wakikisi. Alivyowaona wakashtuka kweli kweli, unaambiwa. Akawaambia, nilikuja kuweka jambo sawa na nyinyi, na angalia nilichokipata. Najua nini nilichokiona, nilijua sikuwa mjinga. Sue kwa kebei akasema, kwa hiyo unaenda kufanya nini? Unaenda kumwambia mama? Analaula akasema, ndiyo naenda kufanya hivyo, sababu hasa nataka aelewe nilichokuwa nimemwambia mlivyokuwa mnamtumia Vini kupata hela kutoka kwangu. Maskini, pole sana. Yaani angejua kama mama yake anajua na yeye yupo kwenye mchongo huo hata asingesema. Sue akasema kwa madaha, unadhani itakusaidia kusimamisha ndoa na yule mwanaume mchafu? Yule ni mama yangu. Ni muda wa kufungua macho yako na kukua. Lini wewe utajifunza kuishi maisha ya Analaula? Analaula kwa uchungu akauliza, kwa nini unanifanyia hivi Sue? Nimekukosea nini? Sue akamwambia, vizuri, niambie kwa nini uliruhusu baba yangu atutelekeze sisi? Analaula akasema, unakosea, mambo hayako kama hivyo. Sue kwa kejeli akasema, oh, hapana. Na vipi kuhusu yeye kumpeleka mama yangu na mimi kuishi ndani ya chumba cha zamani kichafu? Na vipi kuhusu alivyokuwa muda wote anakupa kila kitu na mama yako na kututendea sisi kama watumishi? Vipi kuhusu hilo? Analaula akasema, halikuwa kosa langu. Sue kwa hasira akasema, lakini uliruhusu hilo na haikuwa haki. Haikuwa haki, maana baada ya kufa uliishia na kila kitu. Hii siyo haki. Jamani, ukiwa mzazi chonde chonde usifanye upendeleo kwa mtoto fulani, maana utakuwa unatengeneza sumu kubwa kwa watoto wako. Hatosema kwa muda huo, lakini atakuwa ananung'unika, na pengine asipopata rehema za Mungu atakuja kulipiza kisasi. Na pia utakuwa umetengeneza matabaka kwenye familia yako na utajenga ukoo wenye vurugu. Kama umeanza hako katabia, jirekebishe. Ikiwezekana muombe hata msamaha mwanao kuponya moyo wake. Ona sasa, Analaula anaanza kuhukumiwa kwa makosa ya baba yake. Basi bwana Vini naye akasimama akasema, nilikwambia, na kama ungekuwa na moyo hata kidogo ungempa Sue na mama yake haki zao. Analaula akasema, unawezaje kutarajia nikuamini? Unanitaka nikuamini kwamba wewe ni mwanaume bora na ulitembea na dada yangu? Sue akasema, acha kujifanya mtakatifu. Analaula akasema, unataka mimi niolewe na wewe kwa sababu unajua utaenda kuchukua hela zangu zote, kwa sababu pia una haki ya akaunti hiyo ya benki. Vini kwa dharau akasema, nisikilize Analaula, ninakuahidi kwamba kila kitu kitakuwa kizuri nikikuoa, tuondoe migogoro ya kifamilia. Ila huyu baba mshipa wa aibu alikula mbwa kwa kweli, sijui anamuona mwenzake kama ni kamdoli. Basi bwana, Analaula akarudi kwa Joash na kumkuta Bibi Monica ameanza kusimama japo kwa kushikiliwa, lakini ni hatua kubwa. Akawa amefurahi kweli kweli, hata stress za migogoro ya kifamilia akaitupilia mbali. Kwa furaha akasema, unatembea? Siamini hili, haujui ni kwa kiasi gani najivunia wewe. Boni Hiahi akasema, yote kwa yote, asante Analaula, asante kwa mwanasaikolojia uliyemlipa kwa ajili ya bibi yangu, sasa anasimama. Bibi naye akamshukuru kweli kweli, unaambiwa. Analaula akaondoa wasiwasi, kisha naye akaenda kumshikilia bibi upande mwingine ili afanye mazoezi. Baada ya muda, Analaula na Joash wakaonana sehemu iliyotulia. Joash akasema tayari yupo kitandani sasa. Pia akasema bibi yake amesema amefurahi sana. Basi Analaula meno 30 ya nje, unaambiwa. Alafu hapo hapo tabasamu likakata. Joash akamuuliza shida nini Analaula? Analaula akasema, Joash niambie kitu, unafikiria nini? Nilipaswa kujitoa kidogo kwa ajili ya dadangu wa kambo. Joash akasema, nakwambia usikubali kubebwa na mambo yao, ni watu wabaya, huyo mwanamke atakutumia. Analaula akasema, Joash, ila pia nahitaji amani, sitaki kuchelewa na haya. Joash akasema, Analaula, najua sio sawa. Kabla hujaonana na mimi nilikuwa tayari nimekata tamaa, nilidhani nitachanganyikiwa kabla ya kuona bibi yangu akitembea tena na kuona tabasamu lake kama hivi, lakini wewe ulinifundisha kuto kukata tamaa na ninashukuru kutoka moyoni kwa hilo, na ninatumaini Hautakata tamaa. Mwamba muda wote huo alikuwa amemshikilia mkono mtoto wa kike, yaani hapa alikuwa amemchanganya kabisa na Laura wa watu. Wewe omba tu usikutane kwenye anga za akina Boni Hiaia, utajikuta umetumbukia miguu miwili bila wewe kutarajia. Lakini pembeni Claudia alikuwa anawatazama bila wao kujua, huku moyo ukiwa unamuuma unaambiwa. Ana Laura akasema, Joashi. Joashi akasema, haijalishi utachagua nini, usisahau kile ulichojaribu kufanya hata dhidi ya uhai wako. Ana Laura akatoa mkono kwa Joashi alafu akasema, ni kwamba tayari nimekubali kuolewa na Vin. Joashi ni kama alianza kumpenda akapata hadi kigugumizi unaambiwa. Akasema okay, sawa, haina shida. Alikuwa anaongea bila kumtazama na Laura usoni kuficha hisia zake, ila aka kabinti nako kusoma akajui hata kuona. Hii mbaya. Upole mwingine sio mzuri, na sijui kalikuwa kanakuja kuomba ushauri wa nini wakati kamekuja na majibu yake. Ana Laura akasema, kiukweli ni kwamba siwezi kuishi hivi, siwezi kushughulika na haya yote muda wote. Natumaini kila kitu kitakuwa sawa mwishowe. Samahani. Joashi akasema, naelewa. Ana Laura akauliza, kweli? Joashi akasema, usijali. Ana Laura akasema, na pia nilitaka kukuomba uende na mimi kwa usalama tu. Yaani huyu binti huyu, yaani anataka mwenzake aende kwenye ndoa yake wakati alishaanza kumpenda. Joashi akasema, nitafikiria kuhusu hilo, nitaangalia sawa. Kwa tabasamu feki akaanza kuondoka, maana tonge limemponyoka mdomoni. Ana Laura akasema, Joashi subiri, lakini Joashi hakutaka hata kugeuka. Ana Laura akawa anajisemea peke yake kana kwamba Joashi anasikia. Akasema, pia nilitaka kukuambia kwamba natumaini sana utaweza kuja. Akiwa anatafuta kitu kwenye pochi yake, alikuja Claudia na kumzaba kibao. Ana Laura akauliza, wewe una shida gani? Claudia akasema, umechanganyikiwa kweli? Ulimwambia nini Joashi? Alikuwa amekasirika kupita kiasi. Ana Laura akasema, hamna kitu, sikumwambia chochote, lakini usijali, nahisi hatokaa kuniona tena baada ya hili. Claudia akafurahi kweli kweli, maana huwa anampenda jamaa. Akasema, natumai hivyo, maana tangu ulipokuja eti kumtunza bibi yake amebadilika sana, si ule wa zamani. Ana Laura akamuuliza, amebadilikaje? Kwa sasa anatabasamu zaidi, sasa anaonekana na furaha sana tangu bibi yake atembee. Claudia akawa anatikisa kichwa kukataa. Ana Laura akaendelea kusema, ni hivyo, alibadilika lakini kwa uzuri. Claudia akasema, hapana, sio kweli, ulimpa tumaini la uongo la kubaki naye. Ana Laura akasema, ndio kitu ambacho wewe ungefanya pia. Claudia akasema, sio mimi. Ana Laura akasema, lakini usijali, hiyo ilikuwa mara ya mwisho kumuona. Ana Laura akasema, lakini usijali, hiyo ilikuwa mara ya mwisho kumuona. Niliharibu kila kitu na sasa amevunjika moyo sana, ila jambo moja ni kwamba usifikiri kwamba kwa uongo na unafiki wako utamvutia. Sasa hakubali tena vitu vya hovyo. Alafu akaondoka zake. Claudia akabaki tu hapo na hasira zake, akatamani hata kummeza unaambiwa. Naitwa Kapelekeshi, ila hata mimi sijui napelekesha nini. Stori yetu imeishia hapa. Je, umejifunza nini kwenye hii? Usisahau kulike na kukomenti. Umeionaje hii?